Tukiacha show ambayo ilitisha sana ya Diamond Platnumz kwenye Wasafi Festival, Rayvanny ni msanii ambaye kafanya ubunifu wa gharama sana. Tulimwona Fiesta Tabora kule na Sumbawanga, jinsi ambavyo alifanya ubunifu mkubwa sana kwenye kuperform Rayvanny, lakini sasa kwenye Wasafi Festival pia kafanya kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa sana na kimeshtua watu. Ametengeneza kijiji stejini, yani pale kukawa na mbuzi, nyumba fulani ya nyasi, kuna kuku na vitu vingine vile, yani ile kacha ya nani ya kijijini kijijini, ka create kitu ambacho watu wengi wamempigia saluti, ukachana na Diamond ambaye kwenye stage aliingia na majeneza na ka create makaburi, yani makaburini juu ya stage. Sasa yeye ametengeneza kijiji na akawa na perform kama yupo kijijini. Unajua, tuseme tu ukweli ni kwamba muziki wa Tanzania unaendelea kukua na unaendelea kuonyesha vitu tofauti tofauti kwenye hii tasnia ya muziki, na imekuwa inaiwakilisha Afrika vizuri kidunia, yani katika nchi ambazo sasa hivi kiukweli zinaiwakilisha Afrika kwa ukubwa ni Tanzania, tukitoa pia Nigeria, lakini sisi wa Tanzania tumekuwa tukifanya vitu vikubwa sana ambavyo vinaacha historia kwenye muziki. Ukiangalia ubunifu unaofanyika na ni show za ndani ni mkubwa sana, so nadhani kwenye show ambazo zitakuwa ni za nje, umeona, na show za kimataifa watakuwa na ubunifu mkubwa sana kuliko huu hapa. Kwa hiyo muziki unakuwa, muziki una grow up, mambo ni mazuri kwa tunashukuru Mungu. Hii ni EMP Digital, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.